Niambie, niambie.
Babe, it is
Utaniambia kasichana wewe. Wewe niambie, wewe. Niambie, what's really going on? Uniambie wewe.
Babe, unanivuruta nyuma.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Si wakuwe ni couple hadi wana match. Ish. But let me not judge before I find out the truth. But when you see white, we see peace, si ndio?
Hey, je, niambie kuna kwa na watu wanatulianga.
Wa imagine babe anakuanga, si unaona hadi venye wako watu wengi.
Hai, habari zenu? Nilikuwa nauliza kwa hii street yenu kuna place naweza pata ka bed sitter hivi? Kindly. Excuse me. Naulizaje? Hii place kuna place naweza pata ka bed sitter hivi?
Ni ngumu juu unajua huku vitu ni expensive huku. Ulikuwa unataka bed ya pesa ngapi hivi?
From 6 to 5 hapo.
Hey, it's so hard I think. Si tuko na haraka.
Oh, so it's not possible kupata. And also guys, nilikuwa naomba if you can subscribe to my YouTube channel. Ukiangalia huko mbele mtaona we are recording. Naitwa pale kwa mtandao Suzy Vibes and my name is Suzy. If you can subscribe, ni support hata kama ni mmoja wenu, I will appreciate.
Ni sawa.
Support. We will do that.
Mtadu hivyo?
Yeah, we will do that.
Channel inaitwa aje?
Amesemaje babe?
Ni Susan?
You see, sasa mnasema mtanisupport aje kama ukumbuki channel vinaitwa? Najiita Suzy Vibes.
Oh, Suzy Vibes.
Suzy Vibes.
Yes.
Ni venye tuko ina hurry kwa sababu mama anafaa nimshuke na like kuna stuff zingine bado karia mkako shule kanafaa kaendewe. Sasa ndio kwa tuko na so much in a hurry.
Oh, mko na some, sawa basi mkifika nyumbani you gonna subscribe, si ndio? And before you leave, kuna kitu moja ningetaka kujua. You guys are looking very good. Niko nauliza, are you siblings? Mnakaa poa.
Ah, no, we are dating as you can see. This is my wife.
We are in marriage, babe.
This is a wife. Oh, thank you Lord. So let me tell you the guys the truth. Sikuwa natafuta nyumba. I was looking if you guys. Nilikuwa nafanya ka test tu kadogo. Nikijua nyinyi ni couple na mmesubscribe. So today tuko kwa street, we are giving out some vouchers. We are appreciating young couples na zawadi ya 10,000 Kenya shillings. So guys, I guess you are a lucky winner for today.
10,000, okay, si mbaya vile, but for now ni vile tuko in a hurry, like sioni kama tunaweza sijui, but unaonaje babe?
Si mbaya, but alafu saa usi time is going and my son nafaa kumwendea.
Oh, so haina shida. Let me try another couple. Maybe wao wako na haja na hiyo 10,000.
Ni sawa.
Not like you don't deserve it ama mko na shida ya pesa. It's like we are appreciating you guys.
Okay, but okay. Bibi sura ni wewe, hakuna anything yenye tunaweza kuwa tunafanya, si ndio? Tukule tu hii 10,000. How are you serious of it?
Tukule
Okay, let me show you.
Yeah.
Maybe itawa convince mnisikize.
10,000 na hii Januari si mbaya.
Alafu hatujalipa hadi fees.
Okay.
Ndio.
Yeah, okay. Si mbaya, but hopefully, okay, does it itachukua how long?
Can you
'Cause we in a bar.
2 minutes only. Just 2 minutes and then we call it a day. I just want to record ka clip tu kadogo watu wajue our lucky winners.
Sawa.
Ni sawa?
Okay. Go on.
Tukuite nani?
Shiko.
Shiko. Okay, Shiko.
Ama Mama Liam.
Mama Liam. Oh, sweet name. Na wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa tu Baba Liam.
Baba Liam. Tunaweza songa pale mbele tuongee. Hii na msikonge la ngumu.
Sawa.
Eh.
Mnaniuliza afu mnaniambia, oh, ni kama mtaki pesa yangu. Na vile hii jua imewaka, nani anaweza kataa 10K na hii sola jamani?
Guy, akina venye hata na maisha imekuwa ngumu saa hii by the way.
Ni ngumu ndio, tusimame hapa kwa kivuli and then you look at that camera, tell people to subscribe kwa Suzy Vibes.
Ni venye Okay, yeah, you guys subscribe hapo kwa Suzy Vibes. Mtapata the lucky winner, pia si tumepata the 10K manzi. Okay, we agree, tunajua tunapewa. Tujaanza
Not like we agreed. 10K imeenda kwa Mama Liam na Baba Liam, si ndio?
the family, the family, the family.
Yeah.
So natumia nani? Iko kwa M-Pesa, natumia nani?
Tumia the wife. Najua tu manzi, the wife.
Oh, that's so sweet. Tumia the wife, hata manage, si ndio? So ningetaka kujua journey yenu tu kidogo.
Yeah.
Baba Liam and Mama Liam, how did you guys meet? Mlimeet wapi?
Na mimi okay, actually personal mimi ndo niliamua approach. The fact is, unajua mimi nilikuwa nafanya kazi kwa wholesale and like nilikuwa nafanya kazi huko, so the woman alikuwa ananileteanga Ananileteanga uji.
Feseni hivi.
Yeah, that.
Mnakaa vizuri.
So
Face the camera. The wife.
unajua sasa alikuwa ananileteanga uji and like nikaona yenyewe nika hard working.
Hey. Oh.
Nikaona acha tu nimpick manzi tujue venye kutakuwa.
Ulikuwa unauza uji?
Yeah, that time nilikuwa nauza uji.
Ya kuzidisha ama ile ya kupikia kwa hoteli?
Kuzungusha tu.
Kuzururisha tu. Ilikuwa pia mi ni hustler that time.
Wow.
Yeah, sasa ndio hapo nikapatananga na Baba Liam.
Okay. Uliona nini kwake kikupendeza ukasema, "Oh my God, this is the man I've been waiting for"? Nini ulispot kwake?
Baba Liam kitu ya kwanza ni mcute. A good man to my life. Mwanaume mwenye hajawahi disagree na mimi na kitu yenye nasema kwa nyumba. Every time I see him, I feel happy because he is my husband and I love him so much.
Oh, you love him so much.
Yeah.
Okay. Baba Liam, nini uliona kwa huyu dem ukasema, "Ah, okay, this girl is so hardworking, but kuna kitu mwanaume anasemanga, walai ni hiyo tu"?
Ni mrespectful.
Oh.
Kitu ingine like hata yeye ni mrembo. Yeah, like yeah, ni mrembo tena ni hardworking. As you can see ni ako fiti venye unaona. Yeah, ako na vibe, ni msurprising. So yeah, kitu kama hiyo ndio nilimpendeanga sana.
Wow.
By the way, pia wazazi wake ni wapoa. So yeah.
Oh. Okay, so since that day imekuwa miaka ngapi ndio mkasema, "Okay, now it's the time, wacha tuishi pamoja"? Miaka ngapi sasa?
5 good years.
No way.
Yeah.
Yeah.
5 years.
Yeah.
Yeah.
Unasema Shiro?
Shiko.
Shiko, unakaa vizuri kwa kina ndoa kwani kuzuri aje siku hizi?
Mama Liam.
Una glow, unakaa vizuri. Siri ni gani?
Unajua pale ni kukubali venye umepatana na huyu mtu wako. Na sasa hamwezi kuwa in a relationship vizuri then ukiingia kwa marriage ndio unaona makosa.
Yeah.
Sasa hapo inatakanga ni mshikane mkono. So far sasa si ati tuko poa, but we thank God. We are just living for our life.
Hey, 5 good years. Hey, watu hata niwaambie watu kwa kina ndoa, I guess siku hizi ni kuzuri.
Yeah.
Ona vile huyu dem ni mrembo.
Yeah, ni kuzuri, ni kuzuri.
Ona vile anakaa tu na koko. Ati 5 years.
Yeah.
So 5 years mumetengeneza watoto kama wangapi na mna nimesikia kuna Liam. Liam ako how old?
Yeah. Yeah.
Ah, three, yeah.
Yeah, 3 years. Yeah, 3 years.
3 years.
3 years.
3 years.
Yeah.
Mko na nyingine ama wengine?
Asi, tuko tuna huyo mmoja.
We just have that one boy.
Hiyo space amuoni Liam anahitaji kuwa na kasista hivi.
Si size.
Hapana, si sahi.
Ina hii economy.
Si sahi.
Okay. Economic kwa hapo mnataka kuongeza wangapi?
Ah, tutajua hiyo mambo, tutajua.
Yeah.
Hiyo mambo.
Tutajua.
Yeah, hiyo siku ikifika tutajua.
Lakini umekaa gap kubwa.
Tutajua tu mzee, tutajua hiyo mambo, tutajua.
But that's hiyo ni mambo ya familia na mambo ya God, si ndio? So ningetaka kujua, 5 years have been together, you know this person in and out.
Exactly.
Kuna challenges zote mko mkiface in those years? Ama imekuwa it's a smooth one. We don't have challenges. Yetu ni sparkling clean.
So far for me, I provide more than him. Na he even provide to me. Yeah, na wakati wenye kazi iko chini, tunashikiliananga, yani si ati kazi ikianguka pale natoka naenda, kazi ikirudi ndio narudi.
Wow, both of you.
Ni akishindwa I provide, nikishindwa he provide.
Wow. You're always there to support your man.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Leo ikianguka side yangu, side ingine.
Saidi ingine tuko.
You support each other.
Yeah, until we grown up.
Yeah.
Itakuwa mambo itakuwa fresh man. Si ndio?
Yeah.
Itakuwa.
Baba Liam, what are some of the challenges? Ama ni hiyo tu yenye mko mkiface, you and your wife, and how do you overcome those challenges?
Ah, kitu ya kwanza, like me for me nilikuanga job, but job yangu ikakuja ika collapse because ya hapa na kule, so ika collapse and like I've been jobless around 2 months. So the wife ndiye alikuwa anisaidianga and like, oh, nilikuwa nafurahia tu cause yeah, so I just appreciate my wife vile alikuwa na support, yeah.
Wow. You have a gift from God.
Yeah.
Kupata mwanamke mwenye anasimama na wewe in terms of difficult.
Kabisa.
It's not easy.
Hey, unasema hey, kabisa.
This is the chosen one. Si ndio? Okay, because of that, I want to give an opportunity, Baba Liam, tell your wife something good. Kitu tu poa tu. Asikie hata ni baby girl.
Ah, mi kama naweza mwambia mi nampenda tu sana. I just love her beauty. Anakwanga fiti and like yeah, ni mfine tu in short and like nampenda tu venye yako hivyo. Unaona? Like I just love the way she is. She's romantic, anakaa tu mfine. Oh, by the way anakwanga best cooker, ako fiti.
Wow.
Na tena
Yeah.
Mapochopocho pale na pale.
mbaya sana.
Hata kama kazi iko poa, You still cook something that we can give our guest. Even he or she will come to into our house.
Yeah.
We can give him.
So ako tu fiti. In short, I just love things about you. Mdem tu ako fine.
Ako fine.
Nampenda tu yangu yote. Yeah.
Okay, so Mama Liam, pia we want to give an opportunity. Tell your man something good. Hata asikie, ah, wallahi pia mimi nilijikwachulia. Face at him, mwambie something good.
But I want to tell you that you are my best winner, my heart winner. The blessing that God has given to me, I've never seen like this. You mean everything into my whole life.
Wow.
I love you and I love everything about you.
Wow, I appreciate.
You do to me.
Yeah. Yeah.
And as the Suzy Vibes, we love the family.
Yeah.
Yeah, you're also welcome. You're welcome to our family.
Yeah, welcome.
So,
Yeah.
We love guests so much.
Yeah.
thank you.
Yeah.
I want you guys to look at that camera. Baba Liam, siku hizi wanaume hawataki kuoa kabisa, wanaona ile ndio marriage. Kwa kina ndoa ni huku wanapenya hivi. What can you tell them? Kwa kina ndoa ni kuzuri ama they should wait?
Ni kuzuri. The only thing Kevin naweza sema, like kando uoe pia, okay, you should, okay, jipanga. Wewe tujipange manze, isikukumbe kama venye mimi kwangu ilinikumba upande ya nini ya upande wa nini wa what I was nilikuja nikakosa kazi and so my wife is supporting me, but of which wewe kama ni mwanaume uko hapo unataka kuoa, like wewe first of all jipange, then go on to marriage. Yeah.
So people should marry.
Yeah, you uoe.
Wasiogope kwa kina ndoa, si ndio? You can even tell by the way, Baba Liam ako kwa kina ndoa ni kuzuri, si ndio?
Exact, usiogope ndoa. Yeah, exact.
Mama Liam, look at that camera. Advise the young girl, maybe kana plan kufanya wedding next year, next month. Unaweza mwambia je, kwa kina ndoa ni kuzuri ama kwanza wategee?
Yeah, mi naweza sema kwa kina ndoa ni kuzuri and sijaiona ubaya wa huko, and girls huko nje msiogope kuingia into a marriage. What you have to put God first and then just go on with your life. Usiwahi ogopa anything and advices kwa ndoa yako usiwahi kubali juu utaadvaisiwa na watu wengi waharibu kwako. So that's all I have.
One thing nataka kuuliza before nisahau. When you face challenges, are you and your partner, do you involve that party ama it's between you two?
No, we don't involve.
You don't.
No, we don't want
Yeah, we don't involve that party.
It's between you two. Nyinyi ndio mlijua mahali mlipatana na
Yeah.
Yeah.
mkikwaruzana kidogo mnajua ni wapi utasugua mwenzako, si ndio?
Exactly.
Nee.
Sawa. So ningetaka kujua 5 years you have been together. Umeshika simu ya mpenzi wako?
Ah, okay, nimeshika but sijakaa, nimekawia by that before nishike tena because I trust the woman, so why should I keep chasing chasing and like, so I just believe on her, like, yeah, namtrust tu.
Unamtrust tu.
Yeah, yeye ndio ushika yangu like 24/7, yeye ndio uko na yangu.
Mama Liam, unashikanga kwa nini?
I can't imagine when I'm losing my man. I love my man so much, and I know he loves me and he can't cheat on me.
Yeah.
Yeah.
He can't cheat on me. I love the fact that unaaminia mpenzi wako.
Yeah.
He can't,
Cheat
Shit.
like he can't.
on me.
All right.
Yeah.
And hiyo kucheat isiwahi karibia ifanye.
Isiwahi kuja, amen.
Amen. Amen.
Ikiwaona tu inaona ni moto tu. Yeah, inaogopa.
Inaenda.
So the last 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 one was mlikuwa mnaenda wapi by the way? Mnaona mko na haraka wala mtaki kunisikiza. Ona vile 10K ingewatoka. Mlikuwa mnaenda wapi ama nini?
Guy,
What was the hurry?
Alfa nilikuwa nafaa aende ashuke na bado wachukulia
kwaenda kushukwa na tuchukue
Liam ako wapi?
kutoka kwa daycare.
Liam kwako daycare.
Oh, ako daycare.
Yeah.
Eh.
Mmeacha mtoto daycare mwende salon?
Sasa
Okay, the thing is, okay, tumetoka job first. The girl ndio mimi nimetoka hivyo.
Oh.
And like ndio ende nini ashukwe and like, yeah.
akan niende nishukwe.
So we were still, hata mimi nikienda hivyo nilikuwa naenda nitafuta job pia. Si ati nilikuwa, so remember I had nilikuwa nimeacha nimepoteza job yangu, so that's the thing.
Okay. Na Mungu afungue milango. Unaona vile amekuja na milango ya 10K
Amen. Exactly.
Yeah.
ifunguke pande zote, si ndio?
Yeah.
Okay.
So what if someone wants to hire you? Ni kazi gani unaweza taka kufanya maybe?
Mimi sasa sichagua kazi, any that comes I pick up. Yeah.
But not any. Unajua mtu anaweza kuambia mimi nataka ukuwe unapora watu. Uko ready? Can you do that? Hiyo ni kazi.
Hapana.
Can you do that?
Okay, hapana. Yeah, sure.
Sawa, haina shida. So our last challenge, the person who was sponsored this show anakuanga ameniambia, Suzy, Watu hupeana gift maybe ya wazee wa mama, ya single mom, but hakunanga gift ya couples. Ama kuna couples mnaisikia ati wale ni couples wamepewa 10K. Mnaisikia?
Nana.
Hakunanga. So alikuja akaniambia, "Suzy, I want to gift people because siku hizi watu wanasema there is no true love kwa street, there is no loyal couple kwa street," but ameniambia condition moja tu.
Mm.
Hii 10K yangu, you can't judge people by the outside, by the how they look. How can I tell that you guys are loyal to each other?
Yeah.
I can't tell by the looks. So challenge ni hii, mtanisaidia na simu zenu.
Mm.
I go through your phones. When I find you are loyal to each other, I gift you 10,000. Not only that, every Tuesday tuko tunatafuta if we can give a couple wakuje encourage watu kwa kina ndoa ni kuzuri.
Mm.
Juu watu wanaogopa marriage, watu wameharibu jina marriage. So we want people to know that kuna true love and there is loyal people.
Okay. Mm.
Si ndio?
Yeah.
So you guys will fit for that position.
Yeah.
But before that, mtanisaidia na simu zenu. Nipata you are loyal. Then I put you at 10,000. I'll take your contacts. I will show you where our studio is every Tuesday for 2 hours only.
Mm.
Na si bure.
Mm.
Museme nini, ushapata kazi.
Wow, amen.
Every Tuesday for 2 hours only, you encourage youths kwa kina ndoa ni kuzuri.
Mm.
Bye. Wanasoma kutoka kwenu. Baba Lia, Mama Lia, mtu patana nao wako loyal na unaweza kuwa mtrue kwa your person. So ningeomba msaidia simu zenu. It's only take 1 minute and then we call it a day. Mwende salon, umepata hata pesa ya salon. Ona Mungu vile anakupenda.
Aya, Kigai, huyo ni Mungu.
Okay.
Hey, sasa ndio hiyo sasa.
Yeah.
Sawa.
Mtanisaidia na simu.
Tena simu unajua sasa kuna vitu zingine tumesimamishwa simu, sikuwa najua kama itakuwa hivi long.
Eh.
Okay, unajua sasa
Yeah, for me.
Mm.
mimi am a stranger to you. Hakuna vile ningewaambia, "Hey stranger, you are a couple, nisaidieni na simu zenu."
Yeah.
No, I have to dig more. Kwanza nijue ni watu aina gani, wako na hasira. Eh?
Mhm.
Eh, tena msikuwa mlikuwa mmejipanga mnani watching mnasema, unajua Suzy ako kwa ile street tupite hapo alafu tukue sisi ni couples. No.
Mm.
So mtanaomba tu mnisaidie na simu dakika tu mbili, then we call it a day.
Mm.
Alafu ndio mwende mchukue mtoto daycare.
We unasemaje mama?
Eh. Si kwanza upeane yako alafu yangu itarudi.
Mbona upeani yako?
Si yangu, si unajua sana kuamini. Sasa mbona nikose kupeana?
Okay.
Peana yako kwanza.
Acha mimi nipeane.
Umesave aje mtu wako?
As usual, my love.
Oh.
Hapo tu nimempin hapo.
Yani even after kukaa hizo miaka zote, my love. Wow.
Nimempin.
Continue.
Kwani Mwiki Primary iko huku?
Eh, hata mimi ndivyo niliona Mwiki Primary iko huku bibi.
Na hii maji inatokanga wapi hii maji?
Pia mi najaribingi. Unaona venye zinakaa healthy. Sasa hii maji inaweza kuwa imetoka wapi?
Hii ni uchafu. Hiyo ni uchafu. But this place inakaa fine, inakaa kula ushago huku.
Kunakaa kama ushago.
Yeah.
Ni kama kule kwenu huko kwa shamba
Na mic kidogo.
Inakaa ushago.
sana.
Who is Nicole? Mambo bestie, poa sana. By then nilikuwa nauliza naweza pata nafasi hiyo place unafanya job? I'm losing it, man. Kindly ukisikia kuna nafasi let me know. Akakwambia ni sawa. Natafuta kazi.
Mbaya sana.
Usijali, one day itakuja kuhappen. God will work on us.
Anything?
Just like that. Nimeona tu text zako mingi ni kazi unaomba. Na naomba tell people to wakisikia place waku actually people, wacha niwaambie kazi yenye amesema tu ni ya kuiba tu, hiyo ndo hawezi fanya, but any work unaweza fanya.
Any other work? Yeah.
But I would like you, hata kama ni ya sales, si ndio?
Yeah.
Nimesikia uko na experience ya sales. So if you have space, kindly consider this man. Si ndio?
Exactly.
Mama Liam, utanisaidia hata na wewe simu yako ndio niwatumie hiyo 10K uende salon. Kama ulikuwa umebook usichelewe.
Sawa basi. Thanks babe, uko hujai cheat.
Ah, mimi siwezi kucheat. Mbona ni kucheat sasa?
Unajua sasa
Shika unlock. Umeandika aje mtu wako? Umeandika aje Baba Liam?
mine.
Forever and ever. Si ndio?
Eh,
Si unajua tu leo ungenipata sija nimekucheat singekula hapo hivyo nyama.
guy aki.
Ah, mimi siwezi fanya hivyo.
Guy, mi nilikuwa nashtuka usiku unanicheat because I can't cheat on you.
Sistuki. Sistuki. Imagine hata una waste your time. We are not cheating. Tuko sawa.
We can't cheat each other.
Yeah.
Mi hata si mambo na cheating, nyinyi ndio mnasema. Mi sijaambia hata naangalia kama ni cheating.
Tuko sawa.
Msijishuku.
Guy.
Kwani babe unaweza nicheat?
Like, hapana sasa eh?
Sure, si ndio? Uko sure huwezi nicheat, si ndio?
Siwezi kucheat.
Baba Liam, kidogo I want to show you something before nikuje nikutumie pesa. Ni sawa? Uta excuse kitu kidaka tu moja.
Sa kwani what kwani what do you want to show him?
Just a minute, I want to show him something. Kidogo, sinakuja kuwekea 10K. Si ndio? So, kuna message nimepata hapa. Hi, sasa poa sana, uko aje? Niko best, labda wewe. Mi niko poa kukumiss tu. Pia mimi nimekuhata mbaya. Aje sasa na juzi tulikuwa pamoja. Mi already nimekumiss. Si leo nitembelee, wacha nione kama Jani atakuwa mtaa, nitakushow. Haina noma. Did you receive the money I sent you? Yes, I did. Asante sana. Anything for you dear. Wacha nione kama leo tutameet. Haina noma.
Jesus.
And I want us to be careful cause siwezi taka Jani ajue anything. Yeah, I know he's your friend, can't afford to risk. Who is Jani?
Jani, it's me. Sasa hizi ni ma what? Sasa wewe, sasa nikuulize, wewe ungekuwa wewe, what could you do? Okay, wewe like ungekuwa umepata mtu umeamini for those years, 5 good years, like then upate vitu kama hizo, what could you do?
Unajua pasio mimi sasa sijui ningefanya nini. I don't know.
Now this is just shit. Like,
Okay, babe, do you know we are getting late?
what?
Si tunachelewa, si tuende tukaendee mtoto.
Can I just ask you something? Like, can I just ask you something?
Gani ya? Gani?
Like, what is this? Like,
What? This is not me.
okay, how is it not you and it's on your phone? How is it not you?
I don't know kwa hivyo hii ilikuwa plan.
Jesus. Like, what's hii ni nini? Like, what's this?
Kwani what have I done? This is not mine. Hii message umetoa wapi?
What are you not seeing?
Naona nini? These are not mine. Haiko kwa simu yangu.
Like, ati acha kwanza niongojee Jani atoke then I'll call you. Sijui blah blah. Why are you doing this? Ama ni unafanya hivi because oh my God.
What have I done?
Like, okay, why are you doing this?
What have I done?
Oh, uoni. Like saying the uoni, it is on your phone. This is your phone.
Hii iko kwa simu yangu. Si akwambia kwenye amezitoa, mimi sikuwa nimeweka hapa.
Like, how? Okay, what happened? This is your phone. This is your fucking phone. Ni phone yako, ni simu yako.
Sasa nataka kumaanisha aje?
Jesus. Like, okay.
Like how many times tumedate for how long, Susan? Like how long have we dated? How long? Tumedate for how long? Okay, nilikuja nikakosa pesa for like only 3 months. Okay, hizo 2 months zimefanyika hii shit yote ikakuja. You're going even sleeping with the other men. Sasa how am I going even to trust you?
Other men like who?
Jesus.
Other men like who? Do you know me? I'm not understanding you what you're saying.
Like fuck.
Oh,
Hebu angalia, angalia hapa. Si uangalie, ona. Amesema like what are you doing? What are you trying to show? Like hata Ria mwenyewe sasa like wewe unafanya hizo mambo zako huko alafu unakuja unashika mtoto wangu. How hata sasa how is it going? Like how is it going to happen? Like surely.
Sasa mi nataka niambie kwenye ametoa messages zangu.
Okay, you ask.
Unajua iko kwa simu yangu, umezitoa wapi hizi?
Ulikuwa umezidelete nikaweka code zika pop.
Jesus. So you are cheating alafu una delete.
Babe, babe, mi siwezi kucheat.
You are cheating alafu una delete and like you are talking hii shit yote. First of all, Mushai, how many times have you eaten? How many fucking times mmefuck no boys? Like, okay, what's the biggest reason unafanya hii shit? Like, what's Susan, I've been with you. I've been with you hata kama ni your hard time nimekosa do. Like, can you just be patient na ungoje pesa ikuje, itakuja. What happened?
Umewai provide nini kwa nyumba? Nothing. Alafu uko hapa kuniambia tu watu naishi na wewe.
So that's why so that's why unafanya hivyo.
Ah, ah, vitu mingi babe, nani amefanya kwa nyumba?
Okay, it's you.
Kulipa fees nani?
Okay, it's you.
Kulipa rent nani?
Okay, sasa okay, umefanya hivi vyote, si ndio? Okay, imekusaidia na? Okay, the thing is, okay, why didn't you just tell me? Like hata mimi ningeng'ang'ana. Why are you doing this? Why are you doing this? Like why? Why are you doing this for real? It's not easy poa. Like okay, sina do, nimesijakataa. Like why are you doing this?
Sasa amekuwa akinisaidia. Nothing much I have done with him.
Like ningekuwa like hii simu, like the time that tulikuwa tunauzanga uji, who bought this phone? Hiyo time mimi ndo nilikuwa na pesa, like who bought this phone?
Like, give me my phone.
Why even taking the phone? I wish that I could even crack it. Then you're clicking on me. What's the meaning of this? Surely, like what's the meaning of this?
You know I can't cheat on you. You know, wewe umekuja umepoa story zimepopona. Kama nilikuwa nataka story za rafiki yako si ningekuwa nishamkulanga block.
No,
But imefanyika nini? Sema zipop sijui amefanya nini hapa zikakuja.
you skia, like angalia watu wanatuangalia. Just go on point. Sema like what's really going on with this guy? Like what's happened? What happened unanicheat? What happened? Okay, sina pesa, nimekubali. Then what happened? You could have told me, not cheating on me. Niambie, like what happened? You tell me, tell me, tell me, niambie, niambie. You just tell me.
Ah, just leave me alone kuenda huko.
Hata hizi nywele zako sizitengenezi, like you just tell me.
What have you provided in that house? Nothing. Mi nilikuwa nakaa na yeye na anani provide. Wakati wenye uko unaleta nani, ulikuwa unafikiria natoa wapi pesa?
Jesus. Like acha nikushow, like okay, huko unafaa ufanye hivi.
Una time angalia babe, nyumba kuna kati imefungwa.
Like
Nani alikuja akalipa?
Like okay, sawa, it's you, it's you, nasijakataa.
Na ulikuwa unafikiri hizo pesa natoa wapi?
But sasa
Kuna time ilikuwa imefika nikakaa kwa nyumba sikuwa na kazi.
listen, listen. Kenye iko hapa hivi, wewe sio ndio uende ucheat. Okay, ndio uende ucheat. Does it even make sense?
Yeah.
Ah, kwani sikuwa na providing hizo siku zingine? It hurts manze. It hurts. Alafu niambia ni saa ati za nywele sasa unaenda ku provide kunini nywele. So even the man is the one who is coming na hiyo pesa ya nywele ndio unaenda kushukwa na pesa ya hiyo nywele, si ndio?
Wewe ulikuwa umenipea niende nikashukwe. Hii nywele imekaa for how long kabla iende salon?
Like be realistic. Okay, okay. What was the meaning of this now? What's the meaning of this? Sasa hizi nywele na hizi mavitu zako zinaweka hapo kwa kichwa ndio zinafanya hizi ujinga zote unafanya fanya hapa.
Hajui unanipiga.
Yeah. Oh yeah. What can you do? What can you do? Jo hizi nywele and like okay, hata nashuku hata like what's going on with you? Like what's really going on? Oh, you aren't this hukwanga hivi na hiyo kichwa yako kubwa, like you aren't this way. Ebu, like seriously. And you're not even talking, usemi hata kitu yoyote.
Sawa.
You aren't this way.
Babe, all these things I have been doing because of you. What you are, unataka nikwambie nini ingine ndio uelewe hizi vitu zote nilikuwa nafanya?
The guy is even calling, anashinda amepiga piga juu ya hizi shit zote.
Sa unataka sana nifanye nini?
Like,
I have to go. Usinipeleke.
Like even give me the phone. Give me the phone.
Acha piga kiki vingine. I can even crack it, like naweza ivunja hata sahi. Hata sijui hizi manini unaweka kama kichwa. Fanya fanya tu ujinga. Kumbe unaenda kupanua kwa wenyewe. Like even reasoning.
Sasa ulikuwa unataka alikuwa mpoa but
Oh, so he's giving you anakupea mechi poa, si ndio?
Yeah.
Wow. I can see. You see even this girl there anaongea. Fact is like what's all about this relationship?
Shika simu yako.
Why are you doing even this?
Sasa nikuulize, Mama Liam. Nani huyo mlikuwa mna discuss na yeye na Jani?
There's nothing, hata kuna kitu tunafaa tuongelea hapa like.
Nani huyo mlikuwa mna discuss na yeye Jani? You said you're Jani.
Yeah, I'm Jani. Na mimi ndio baba Liam bado.
Kuna message ya mwisho nimeona sijui best friend blah blah. Who is that person you are sleeping with?
Speak up, ongea, ongea, mimi I'm done, ongea. Utaniambia ni nani huyo? Like utaniambia, like utaniambia, like utaniambia what's really going on? Like Mama Ria, mtaniambia what's going on? Siwezi kuwa nafanya hizi vitu zote alafu utaniambia what's really going on. Utaniambia kasichana wewe. Wewe niambie, wewe. Niambie what's really going on? So niambie wewe.
Vipi unanivuruta nyuma?
Ah, wewe niambie what's really going on.
Au basi usiniachilie ndio nikwambie.
Ushaona nimekupiga? Niambie, niambie.
Sawa,
Usimvurute nywele, wacha aongee ukweli.
Ah, huyu msichana anafaa ambiwe kwanza.
Ah, usimvurute nywele, si uongee tu ukweli.
Niambie what's really going on. Niambie.
Sawa, nitakwambia.
Niambie, niambie.
Niachilie.
Yeah, niambie sasa, niambie. Niambie what's really going on? Niambie.
It's your friend. Baby, it's your friend.
Niambie what's going on? Si niambie saa hii. Niambie, niambie.
Baby, it is just
Si ni nani unataka kuambiwa nini?
Niambie, ana cheat. Unafanya umalaya, uniambie unafanya umalaya na nani? Susan, unafanya umalaya na nani?
Baby, si ngoja nikuambie ni nani basi.
Niambie. Okay, what are you going? What are you doing? Niambie ni nani?
Your friend.
My friend.
Yeah.
Mgani? Niko na marafiki wengi.
Mwenye anakujanga huku.
Who? My friend. Who? Newton.
Yeah.
Hey. Unafanya umalaya na Newton. Newton. Do you know that hiyo gari anapewa ni ya babake, si ati ni yake. Una msichana.
Usimvurute.
Sio yake, ni ya babake. Like what are you doing? What are you really doing? Jesus. Ushaona nimekupiga mimi? Babe, mimi nishaikupiga. What are you doing? Sasa hata nikikupiga, what are you doing? Nitalea Ria, unanisikia? Ndamlea, ndamlea ni mtoto wangu, si ndio?
So,
So umeamua kufanya malaya? So umeamua kufanya malaya? Ndamlea na wewe kujia nguo zako utazitupa huko nje kwa hapo chini kwa nje ya gate. Umenielewa? Na ufanye hiyo malaya yako. What are you even thinking? Unafikiria nini? Unafikiria nini surely? Nakuuliza. Nakuuliza wewe.
I'm just a baby, baby pole.
Ah, sitaki mapole zako, pole gani?
Babe, I still love you.
Wewe kwani wewe unataka kuambiwa aje? Like how?
I still love you. I love you, babe.
How love you mgani? How do you love? Una love nini? Kama unafanya hizi mausherati zote, shindwe. Unafanya nini wewe kwanza wewe? Huyu ananiambia nini huyu? What are you even doing?
So Mama Liam, you have been sleeping with the best friend.
Nishai kupiga mimi? Ah, nishai kupiga.
Hizi ni gani sasa?
Nishai kupiga. No, nishai kupiga. Then what are you doing?
No, baby, I've never.
What are you even thinking?
Usimpige, hiyo imetosha. Sema kwambia ukweli, hiyo imetosha.
Kwenda.
Usimpige. Hiyo imetosha. Amka mama.
Huyu ananiambia nini huyu? What are you? No, don't follow him.
Babe, sorry.
Unataka nikupige? Nakupiga saa hii.
Babe, babe, pole, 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 babe.
Ndakupiga. Ndakupiga Susan. Ndakupiga. Don't follow him. Kwenda. Fanya hiyo mala yako na Newton sasa uone kama utapata.
Why did I do that? Baba Liam, I still love you. Just come back to me.
Mama Liam. Nasikia unaitwa Susan.
Yeah, that's my name.
Nikuulize. Hebu amka nikuulize kitu. How long have you been with that friend? Sijui best ya Baba Liam.
That guy, he has money. Ako na pesa kumshinda.
Hizi vitu zote nilikuwa nafanya juu ya Baba Liam. That time hakuwa na pesa. Nilikuwa nasimamilia bills zote kwa nyumba. Wakati hakuwa job na mimi pia sikuwa job. So nilikuwa nashindwa sasa tafanya nini? Nyumba ilifungwa hapo, mimi tu ndo nilikuja nikalipa tukaingia. Nikalipia mtoto school fees.
Mtoto mwenye ako daycare, school fees siku hizi daycare wanalipa?
Yeah, wanalipisha.
Okay. So ulifanya hivi juu Baba Liam hayuko kazi?
Mostly alikuwa anaenda kushinda na huko na marafiki zake. Alikuwa jobless kabisa. Hadi ungeweza kununua hadi sabuni ya nyumba.
So the guy you have been with, niye huwa anakusupport?
Yeah, wanatusupport sisi wote. Starting from Baba Rim and I and my boy.
So you have been keeping this as a secret?
Yes. Just because of my family.
So where will you go after this? Hebu niambie utaenda wapi?
Nitaenda kubembeleza tu Baba Liam. Juu ni yeye napenda with all my heart.
You love him?
Yeah.
Why did you do this? Okay, you love this person. Mbona ubetray na best friend yake ulale na yeye?
Mimi si ati nilikuwa napenda kufanya hivi. Singewaiona familia yangu ikiteseka nikiwa uhai. Baba Liam, where you are, I love you so much, starting with my heart and my life. You are the God, you are the king of my life. How will I stay without you, Baba Liam? Just come back for our son and I. I'll never do such a thing like this again. Babe, I'm sorry. I'm sorry, I'll never do these things again, babe.
Okay, sawa, amekusikia. So from here we utaenda aje?
And I'm just going to tell the other guy that he must leave me alone and he just let me be with my family. And I'm just going back to my house.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.